Haina shida, mimi naondoka, lakini haya mazungumzo yako uliongea hapa nitaamwaga yote kwa familia hadi kwa jamii yaani watajua. Ndio nishakwambia.
Nisikilize kwanza. Hamna, usiondoke. Mwasiti, usiondoke. Basi, naomba unielewe tu. Basi mdogo wangu, ngoja kwanza nikwambie. Naomba ubaki. Ubaki, lakini naomba tufanye siri kati ya mimi na wewe. Lakini unajua na wewe mwenyewe umefanya mengi hapa. Lakini tumeyafunika tu hapa.
Sawa, lakini lako limezidi mamdogo.
Lakini ninavyoongea naomba unisikilize. Hili ni jambo kubwa. Kumbuka mtu yote akilisikia humu ndani nikifukuzwa, ujue tunaondoka wote. Sijui umenielewa?
Kivipi sasa?
Kivipi nini? Au humu ndani unakaa kwa ajili ya nani? Humu ndani unakaa kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi nikiondoka, ujue na wewe unaondoka. Unafungisha vilago. Alafu kingine, mimi nakuomba mdogo wangu, umerudi sasa hivi. Naomba ukae vizuri humu ndani. Naomba tukae vizuri kabisa, manake kuna mambo mengi sana yamejitokeza hapa. Umekuja ghafla, yani hatuelewi umetoka wapi. Kumbuka tena umeondoka kwa kuniaibisha, kwa kuiba hela.
Haya mambo mimi bwana tuachane nayo.
Sasa kama tuachane na hayo, naomba tuishi vizuri humu ndani.
Tuachane.
Naomba ili jambo liwe siri kati yangu mimi na wewe tu.
Sawa kama hivi mamdogo.
Basi sawa. Acha mimi niende gengeni mara moja, nirudi. Alafu tena kingine. Leo mwambie mtu yote asipike, nikirudi napika mwenyewe.
Wewe tena mama kija. Haya, kwa heri. Wewe vipi? Mbona tumele macho hivyo? Kwanza umefika saa ngapi?
Wewe dada, acha kunifuatilia. Unaanza kuniuliza nimefika saa ngapi, wewe nakuhusu nini?
Na nusu nini? Alafu usiongelee yaani usinikaripie baba yako. Mimi nakuuliza kama dada yako. Shida nini hapo? Mbona umekaa hapo alafu miguu umekaa kwenye kochi hapo? Vipi bwana?
Fanya mambo yako, usinifuatilie.
Yamekuwa hayo. Kwani kuna nini? Umesikia nini kwani huko?
Mimi nimekaa tu hapa.
Umesikia nini niambie?
Dada, acha hofu. Nimesikiliza kila kitu.
Kipi hicho?
Nimesikia.
Mdogo na uishi kujipodoa muda wote jamani. Unaongea naye jamani mdogo?
Mtoto. Hutaki wenzako kutuona tumependeza. Si ndio? Hebu acha mimi nimalizie.
Sawa malizia, lakini kuna jambo nataka nituongee hapa.
Yaani wewe kila siku uishiwi jambo. Yaani wewe kila siku ni wewe tu una jambo. Haya, una nini?
Na mdogo naye unanichoshia muda mwingine. Ile jambo tuliongea siku ile. Kama unalikumbuka sio?
Siku gani?
Au umesahau tena? Sawa, tuache hayo. Nahisi unalikumbuka. Ile jambo kwamba nilikwambia kwamba tuna siri. Sasa hiyo siri tupo sasa hivi watatu. Na Zawadi analijua hilo.
We Mwasiti. Mwasiti, usitake kunichanganya.
Tena usinivuruge kabisa. Yaani wewe kilele chako kilichokufanya uende ukamwambia yule mdogo wako ni nini? Hivi unaelewa maana ya siri wewe? Unaelewa maana ya siri?
Mimi sikumwambia. Yaani mimi sijatamka hata kidogo, sijatamka hata kidogo.
Kelele wewe. Yaani jambo halijachukua hata masaa. Yaani leo leo, lakini hauna kifua. Umeshindwa kuvumilia kabisa, ukaamua kutoa hiyo mikwata yako ukaenda kumtafuta Zawadi umwambie. Hivi Mwasiti wewe una akili kweli wewe?
Mama mdogo sijamwambia mimi. Sasa sikia nikwambie. Si tulikaa kule wakati unaenda sokoni unajiandaa.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mbona uso wako unaonyesha kabisa ni mtu ambaye hana furaha, mtu uso hauna bashasha. Ni kana kwamba kuna mtu ambaye amezongwa na kitu kizito sana. Kuna nini kimetokea?
Ba mdogo, mimi nimekuja kukwambia, naomba tuachane. Najua litakukasirisha, naomba unisamehe.
Unaomba tuachane. Haya maamuzi ya kusema naomba tuachane hayatoki kwa maamuzi yako. Mtazamo wa sura yako na muonekano wake ni dhahiri kabisa kwamba kuna mabaya au mazito ambayo yamekufika. Naomba uniweke wazi, uniambie kuna tukio gani limetokea hasa mpaka imekufanya uwe hivyo?
Dada Mwasiti kanitoa ndani mpaka nje. Kanifokea, kanitukana, kanipa mkwala. Kaniambia nakuomba mdogo wangu, naomba uachane na ba mdogo. Huyo ni bwana wangu.
Kwa Mwasiti amekutoa nje, amekutukana, amekwambia mimi ni bwana wake. Mimi ni bwana wake? Okay, hata kama ikiwa ni bwana wake, kwa nini akukataze wewe kuwa na mimi? Unajua Zawadi, lazima ukalili kitu kimoja. Maisha ni kitu ambacho kiko very technical. Sawa. Wewe unaona mwenyewe, ulikuja hukuja hivyo. Ulikuja na mavazi kama mtu ambaye wa kijijini, eh? Lakini nikakuahidi nikupe pesa, umesuka vizuri, una mavazi kama watoto wenzio wa mjini. Sasa watu lazima wachukie. Sasa wewe unaamini kwamba atamwambia mamake mdogo?
Mimi ba mdogo, mimi tu naomba tuachane. Maana mimi naogopa asiende kumwambia bibi au mama mdogo.
Nimeshakwambia Zawadi, hayo ni maneno tu ya Mwasiti, amekutisha tu mradi tu usiwe karibu na mimi. Hawezi kumwambia mtu yeyote. Kwani wewe umewaona wanaozungumza na mamake mdogo?
Ndiyo nimewaona.
Ha? Wanazungumzia kitu gani? Amemwambia?
Hajamwambia, ila mimi nahisi dada Mwasiti atamwambia mama mdogo.
Okay, sawa, nenda.
Yaani nalitandizi hata watoto zile jamani. Hadi sasa zinataka kuharibika.
Mwasiti. We Mwasiti. We Mwasiti we. Wembe ule ule. Zawadi. Zawadi.
Abe.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo mama mdogo.
Kwa hiyo humu ndani? Kwa hiyo salamu hadi niombe. Au muda wote sisi tumeonana? Eh?
Hapana.
Sasa kisa cha kuja hapo kimya kimya ndo nini? Mbona watoto wa humu ndani mnabadilika kama kinyonga? Eh? Yaani mnakuja, yaani siwaelewi, mnakuja watakatifu, mnaondoka vigagula. Yaani nyinyi bwana. Haya, huyo chokoli mwenzako yuko wapi? Maana yake naita naita hadi nachoka. Hivi huyu Mwasiti ana akili kweli huyu? Yaani mi naita naita hadi sauti yangu nataka kukauka. Yaani amnionee hata huruma na hali. Haya, yuko wapi huyo chizi mwenzako?
Mama mdogo, mimi sijui. Kaondoka.
Hujui kivipi? Humu ndani mnaishi nyinyi tu wawili. Wewe na huyo dada yako. Iweje dada yako hayupo, haujui sehemu aloenda? Hebu acha ujinga. Acha kunichanganya kabisa. Mwasiti yuko wapi?
Mama mdogo, mimi nimemwona baba mdogo kamuita hapo. Sijui kafanya kosa gani, kamfukuza. Labda tena karudia kama ile siku aliiba 700,000. Mimi nitajuaje mama mdogo?
Zawadi. Hadi babako mdogo anamfukuza Mwasiti. Amefanya kosa gani? Na amefanya nini hadi amfukuze? Hebu acha kunichanganya, unajua eh?
Mama mdogo, muulize ba mdogo akija hapo. Yaani tu ba mdogo awe anaongea humu ndani. Kama kafanya kosa asimfukuze. Bwana akamfukuza, asirudi tena hapa.
Kumbe wewe mtoto unalomba eh? Yaani wewe mtoto sikukujua kabisa. Yaani kumbe unalombae lombae lombae. Tena ni nyoka. Nyoka mwenye sumu kali. Hivi kama huyo dada yako wa tumbo moja unamchukia, je mimi ambao hujazaliwa na mimi tu? Hebu ondoka hapa nisije nikakuzaa mimi.
Na asirudi tena. Bwana na ba mdogo alivyomfukuza.
Nachoka mimi jamani. Yaani nachoka kabisa. Kwa hiyo huyu mwanaume naye ameingiwa na pepo gani? Ameingiwa na roho gani hadi anamfukuza ndugu yangu bila kuniambia? Hao ndo hawa wanaume wanabagua ndugu. Ndugu zake wakija warelax humu ndani bila kuwafukuza, bila kuwanyanyasa. Lakini wa kwangu anawatimua muda wote anapojisikia. Nitamalizana naye akija. Atanijua kuwa sisi wajawazito tukiamua letu tumeamua. Yaani visilani vyote namhamishia yeye.